A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ama ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, biidhnillahi lkarim, ebu leo naomba niende nikashee nanyi katika kitu hichi ambacho ni adhim sana, kitu hichi ambacho kinatia watu vilio wengi sana katika maisha yao, nacho si kingine ni wale wadudu hatari ambao wadudu hawa huwa wanakula mbao. Watu wengi sana katika maisha yao wamekuwa wakiumia sana baada ya kujimeki kwa muda mrefu sana na kuhakikisha wanapata pesa za kujenga majumba yao, na wanajenga vizuri kabisa mpaka wanafika katika mapaa kule, wanapiga mbao, wanapiga gypsum zao au ceiling board zao. Lakini baada ya hapo yanatokea madudu palipo yanapotokea hayajulikani, yanavamia zile mbao na yanaanza kula. Na haya madudu mara kadhaa huwa yanakula vibaya sana, kiasi ambacho baadhi ya nyakati hata kama umelala ndani unaweza usipate usingizi kwa sababu yanakula kwa kasi ya ajabu na yanakula vibaya kiasi ambacho utafikiri mtu anakata kitu na msumeno, utasikia grrr, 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 grrr. Yani unaweza ukasema kuna mtu kapanda juu katika dari langu anakata mbao na msumeno. Ndivyo wanavyokula hawa wadudu. Kiukweli wanawarudisha watu nyuma, watu wengi sana. Yupo rafiki yangu ambaye anaishi Msasani, alilazimika kuivunja nyumba yake paa lote lile juu, kisha akaanza upya, akatumia gharama kubwa wakati tayari alikwisha tumia gharama. Na kadhalika pia yupo ndugu yangu ambaye yuko maeneo ya Dar es Salaam, kadhalika maeneo ya Majohe, naye alilazimika kutengeneza upya nyumba yake na kuingia gharama kubwa. Subhanallah. Na wakati huo mimi nilikuwa bado sijui chochote katika hayo, lakini nimeona wahanga wanne wakitokewa na madhila kama haya, na mwingine watano nikamwona akiwa analalamika katika mtandao, na mimi nikawa ni mtu wa sita miongoni mwa watu waliopatwa na maafa hayo. Kiukweli maafa ni mabaya, ni mazito, ni makubwa, ni ya hatari. Maafa ni hatari kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo viliniumiza sana akili yangu ni baada ya mimi kuona nyumba yangu pia inaanza kushambuliwa na yale madudu. Kiukweli nilifanya jitihada zote lakini hazikuwezekana. Mtu wa kwanza ambaye nilimtafuta alikuwa ni fundi, na akaniambia kuna dawa zinaitwa dudu kila. Nakumbuka tukaenda tukanunua zile dawa madukani, tukaja tukapaka. Walipanda mafundi kadhaa mule juu, lakini walipaka dawa na walipaka asubuhi, lakini jioni yake, wakati usiku, wakati nimelala, nilikuwa nikisikia kama kawaida. Nilipompigia fundi, fundi akaniambia ndo wanakufa taratibu taratibu, ndani ya siku 3 hautosikia tena. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sikuacha kuendelea kusikia mpaka zaidi ya wiki moja, na mpaka fundi nilipokuwa nikimpigia simu kumuuliza tunafanyaje, alizichoka simu zangu na akawa hanipokelei tena simu. Lakini ikabidi nikaongea na rafiki yangu mmoja ambaye huyu pia ni mtu wa kupiga mbao juu na kupiga bati. Akaniambia usipate tabu maalim, akaniambia tutafute oili chafu ambaye oili hii itakuwa ni ya magari makubwa yale masemi trailer, Maskania. Na kwa bahati nzuri nina rafiki yangu ama naweza nikasema ni mdogo wangu ambaye yeye anaitwa Rifai. Baba yake amefariki. Alipofariki baba yake, baba yake alikuwa na kampuni ya magari haya makubwa Maskania. Basi huyu bwana ni kama vile Ndiyo msimamizi wa ile kampuni ya baba yake. Kwa ilinilazimu mimi kumpigia ndugu yangu mdogo wangu Bwana Rifai, nikamwambia uko wapi? Basi nina shida ya kuonana na wewe. Akaniambia sawa. Nikaenda mpaka ofisini kwake Rifai, nikamwomba, nikamwambia bwana, mimi nahitaji oil chafu za haya magari yenu haya. Akaniambia kama hilo we sema tu unataka kiasi gani, kwa sababu hapa utapata kwa idadi yoyote unayoitaka wewe, ila uwe na subira kidogo, kwa sababu ya service kidogo kidogo. Sasa hivi oil nyingi zilichukuliwa na baadhi ya watu huwa wanapeleka wenyewe wanapojua. Kiukweli nilifanya subira kama wiki moja, nikapata oil chafu ya kutosha ya magari makubwa, na nikaenda nikapaka pale katika nyumba yangu juu kabisa katika paa. Lakini cha ajabu ni kwamba wale wadudu ni kama vile walitulia siku hiyo na siku ya pili. Siku ya tatu wale wadudu waliendelea kama kawaida kula, na wala haikuwa na athari yoyote kwamba wale wadudu walikufa wala chochote. Kiukweli nilizidi kuumia sana na nafsi yangu ilizidi kuniuma sana, na kukaa na kujiuliza nitafanya nini. Maana yake nje na hapo inanilazimu niende nikabomoe paa lote, nivunje mbao zote, kwa sababu zinaweza kuja kuleta madhara, ili mradi nipige mbao upya na kuweza kupiga bati upya. Gharama yake ni kubwa sana na inahitaji kujipanga. Kiukweli moyo ulikuwa unaniuma na nilikuwa sijui nifanye kitu gani. Lakini kumbe nilikuwa siumii peke yangu, bali hata mdogo wangu Saleh alikuwa naye ana maumivu kama ya kwangu, baada ya kuona mimi ninaumia katika nyumba yangu. Bwana Saleh alikuja siku moja, alikuwa anaumiza kichwa kutafuta ni tiba gani inaweza kunifaa mimi, ila kimya kimya. Alipata dawa na kuifanyia majaribio, lakini mwenyewe anasema aliisoma katika vitabu vya Imam Suyuti. Allahu Akbar. Mimi ni daktari lakini sijawahi kufanya bahthi ya dawa hizi, lakini bwana alifanya bahthi akapata dawa hizi. Alikwenda kumfanyia testi mama mmoja ambaye alikuwa ana nyumba yake ya vyumba viwili ilikuwa inaliwa na wadudu. Akamfanyia testi kupaka, akaona wale wadudu wamekufa kabisa. Akanifuata akaniambia, ndugu yangu, nina dawa ambayo ni mujarab barabara kabisa, naomba upake dawa hii itakufaa. Binafsi yangu niliona kama ni yale yale tu, nikasema sasa wameshindwa watu wa madukani huko, magwiji, mafundi, wana science ambao ndo wanatuuzia dawa zao katika maduka yao zimefeli, itakuja kuwa dawa yako wewe uliotengeneza. Akaniambia ndiyo, mimi dawa yangu nimeisoma kwa wanawachuoni na imefanya kazi sehemu, naomba hebu tupake hii dawa tuone kama inaweza kufanya kazi. Basi nikamwambia sawa. Akaniambia toa fedha kidogo tufanye gharama ya matirio yale, tununue matirio yale, na sio kununua matirio yale, yanachimbwa, ni mizizi ya kuchimba na aina fulani ya michanganyo ya sumu tunazotakiwa kuzifanya ili kuzalisha sumu moja kali sana, ambayo sumu hii tukipaka katika mbao tumemaliza kazi. Ukweli ni kwamba nililazimika kutoa kiasi cha gharama. Bwana alitengeneza ile dawa na akaniambia ninakuletea watu takriban watano wapande juu wapige dawa, na kila mtu mmoja tukawalipa kiasi chao ambacho walichokitaka. Kiukweli kazi ilifanyika. Dawa ile ni kali kiasi ambacho hata alilazimu kuniitia watu ambao tayari walikuwa wameshapiga dawa sehemu ile kwa yule mama. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa washaizoea. Wale mabwana walipiga dawa na wanakuambia wakipiga ile dawa leo, basi kesho yake lazima waamke vichwa vinawauma, washinde tu nyumbani siku hiyo, wanywe maziwa na nini, alafu kesho kutwa yake ndo waendelee na kazi zao. Kwa ilinilazimu na mimi kuwaita wale mabwana, wakaja wakanifanyia ile kazi, wakapiga dari nzima kule juu, na walillahi alhamdu. Siku ile ile waliopiga dawa walikuwa wakipiga dawa huku wanapishana na wadudu, yaani sehemu wanapopiga dawa wadudu wanakimbia, wanatoka wanakimbia kwa ukali wa ile dawa. Kiukweli nilibaini wadudu waliokufa mbele ya macho yangu, hawa hapa wamekufa, yaani ni bado hawajashuka kwenye dari na wadudu tayari wamekwishaanza kufa. Subhanallah, subhanallah. Na ndipo hapo nilipata kubaini picha za wale wadudu ni wadudu wa namna gani. Kiukweli Nilifurahi sana na nilienjoy sana. Na baadaye kwa kuwa nilikuwa na safari, nilikuwa nimesafiri siku hiyo hiyo, siku ya pili yake, na nikawa nikipiga simu nyumbani kwa dada zangu na kadhalika, wananiambia hatujasikia hata kidogo ile mikwaruzo na ile kigrr grr grr wanavyo green zile mbao, hatujasikia. Kuanzia hapo alhamdulillah mpaka leo haijasikika wale wadudu wa kila mbao, na ninaamini kabisa nyumba yangu imesalimika na imekuwa safi na salama. Inshallah, naomba ni share na wewe ambaye una shida kama hii, una matatizo kama haya na una dhiki kama hizi. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni ufanye juhudi za kuweza kutafuta dawa hizi zifuatazo. Dawa ya kwanza inaitwa Salikha. Asalikha hii ni dawa mujarab sana katika hizo dawa zinazotakiwa. Hichi ni kichanganyio. Dawa ya pili unatakiwa uende kukata porini. Mzizi wa mti unaitwa mbambakofi. Mzizi wa mti unaitwa mbambakofi. Mizizi sio magome, mizizi yake ile inachimbwa, alafu inakuja inatuangwa, inakatwa katwa au inasagwa au inapondwa pondwa, inatuangwa. Ile mizizi ikishatuangwa inaanikwa, kisha ikishaanikwa baadaye inakuja kusagwa, unapatikana kama unga. Sasa mzizi wa mbambakofi changanya na hii salikha. Kisha ukishachanganya na hii salikha, kisha basi baada ya hapo sasa, ukiwa umechanganya vitu viwili hivi, kinachofuatia utachanganya na mafuta ya taa. Mafuta ya taa utachanganya mafuta ya taa. Baada ya hapo, dawa yako hii utakuwa umetia aina ya dawa tatu. Kisha ukishatia aina ya dawa tatu hizi, nenda katafute vitunguu swaumu, vituange vizuri kabisa vya kutosha, na vyenyewe changanya katika dawa yako hiyo. Alafu utaichanganya, utatuanga zote kwa pamoja, utazianika. Ukishazianika utasaga, utakuwa na unga maalum. Alafu unga maalum usiuache ukakaa muda mrefu. Wenyewe wanasema kwamba unawahi kuchoka. Unga huu ni bora uweke ukiwa katika hali ya kimiminika, unautilia maji, unauhifadhi, hauharibiki. Kiukweli ukienda ukipaka mbao zako vizuri kabisa ipasavyo, paka mbao zako vizuri kabisa kwa dawa ya salikha, dawa ya unga wa mbamba kofi pamoja na mafuta ya taa yaliyochanganywa na nini hii unga wa kitunguu swaumu au kitunguu swaumu, ukafanya dawa hiyo. Na kubwa kabisa kinachotakiwa kiwe kingi zaidi ni ile salikha pamoja na mbamba kofi. Hivi ndio vinatakiwa viwekwe kwa wingi zaidi. Basi kwa kuyafanya hayo, basi na kuhakikishia kwa uwezo wake Allah, ukapaka katika mbao zako, wadudu watakufilia mbali. Hutosikia tena sauti ya mdudu wala harufu ya mdudu, na wadudu watakuwa wamekufa, hawatorejea tena. Hiyo ndiyo dawa maalumu nzuri, mujarabu na sahihi kabisa kwa matatizo ya majumba yetu. Dawa hizi unaweza ukazitengeneza na zikakufaa sana katika maisha yako na zikakufaa sana katika paa lako la nyumba, na ukaondoa kabisa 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 kero ya wadudu hawa na ukanusuru gharama zako insha Allah. Ndugu zangu hawa Bana Saleh pamoja na wale vijana wake, wao wamejitolea kwa mtu yoyote ambaye atakayekuwa anahitaji kufanyiwa tiba. Kama utakuwa hauna uwezo wa kuiandaa dawa hii wewe kama wewe, basi ruksa kuweza kuwaona, na wanaweza wakakuandalia dawa hii na wakaja kukupigia katika nyumba yako, na kisha utawapatia kiasi fulani cha gharama ambacho watakachokutajia kulingana na matirio ya zile dawa watakapokwenda kuzipata na kadhalika, na nguvu yao watakayotumia katika kuja kukupigia dawa. Alhamdulillah, wamekwisha kuwa na uzoefu wa hiyo kazi, na kwa uwezo wake Allah wamekwisha piga nyumba kadhaa, na kila aliyepigiwa nyumba hizo ameshangaa na kustaajabu Uwezo wa dawa hizi namna gani zilivyokuwa na uwezo mkubwa na mkali wa kuweza kufanya kazi. Inshallah, hebu tazama video hii uone walipokuwa wakifanya moja kati ya nyumba ambazo walizokuwa wakipaka dawa hizi. Lakini walillahi alhamdu, ikiwa utawahitajia utabidi upiga simu nambari ya simu ya 0713 52 19 44, au ukiwa ni nje ya nchi anza na +255 173 521944. Utapiga namba hii na kisha itapokelewa, na utahitaji na wewe kama ni muhanga wa matatizo haya sema, ili mradi uweze kusaidiwa. Waje wenyewe husika watu wakupigie dawa popote pale ulipo, na hata kama ni mkoani wanaweza kuja kukufanyia hiyo kazi. Tena wanakufanyia kazi ya kukupigia dawa katika dari lako, alafu wanakaa hapo hapo. Kesho yake asubuhi we mwenyewe unalala usiku, unaona kabisa, je, ni kweli wadudu wanaendelea kula au wamekwisha shika adabu zao? Hiyo ndio dawa mujarab kabisa ambayo ni hatari kuliko maelezo dhidi ya wadudu wasumbuao na waharibuo majumba yetu katika mitaa yetu. Inshallah, hebu tazama hii video. Naam. Hizo ni mbao, na tazama baadhi ya unga ambao unapatikana katika hizo mbao baada ya kuwa wadudu wamekula, lakini mbao hizi tayari wamekwishaanza kupiga hizi dawa, na kama unavyoona huyu bwana anajitahidi kuonesha ni jinsi gani matundu ya wadudu namna walivyotoboa. Tazama humo hizi mbao tayari, hii tayari imekwisha pigwa dawa kama unavyoona, huo umaji umaji ni wa hiyo dawa. Lakini hizo ni nyaya za umeme na bomba zake, na kama unavyojaribu kuona hayo ni matundu ya wadudu namna walivyochimba katika mbao, na hawa mabwana matundu hayo kama unavyoyaona, na huku tayari wamekwisha kuwa wanapiga dawa kwa kutumia vitambaa vyao, wanapakaza katika hizi mbao. Na huyo bwana unayemuona hapo ni ndio mmoja kati ya watu ambao wako juu katika paa, katika dari wanapiga dawa, na mwingine yule kashika ndoo unavyomuona pale. Wako na dawa zao wanapiga humo juu katika dari. Tazama huyu bwana akachemka, jasho linamvuja kwa sababu juu ya paa kuna jasho kubwa sana. Jasho linamvuja akiwa anapiga dawa mule ndani. Naam, tazama hizo ni dawa ambazo zimekwisha rashiwa rashiwa hapo. Kiukweli zimeua. Unamwona huyu bwana na bukta yake pale, na huyu bwana jasho linamtoka. Hao wako juu ya paa kabisa katika dari, na hizo mbao namna zilivyopakwa dawa kama unavyojaribu kuona, mbao zimepakwa madawa hizo zote zilikuwa zimeliwaliwa, lakini hazikuweza kufanya infection mbaya zaidi, kwa zimewaiwa ili mradi zisiweze kuleta uharibifu wa hali mbaya zaidi. Huyo bwana unamuona anatembea hapo ndio aliyekuwa akifanya recording ya hii video ambayo amekuwa akichukua, ndio bwana Saleh ambaye ametuchukulia video hapa. Na hizo mbao unaona hapo tayari zimekwisha pakwa dawa na kadhalika, anajitahidi kuweza kutuonesha. Tazama huko chini, baadhi ya wadudu wamedondoka dondoka chini wakiwa wamekufa, lakini huyu bwana anaendelea kutuonesha namna gani alivyoweza kuzipaka hizi dawa, na kazi bado inaendelea, na hilo ni bati juu huko, dawa bado zinaendelea kupakwa vizuri kabisa katika mustawa uliokuwa mzuri na hali ya aina yake. Hao ndio mabwana mafundi wazuri kabisa waliokuwa na ugunduzi. Dawa ambayo imetafutwa sana kwa muda mrefu sana bila kupatikana, lakini hawa mabwana alhamdulillah wameleta ugunduzi wa dawa hii na kuweza kuwanusuru watu wengi ambao wamekuwa wakipata shida, wakipata dhiki na kutamani pengine wangeweza kupoteza pesa nyingi sana na kutamani hata kushindwa kujua watafanya nini, lakini alhamdulillah kuweza kupata nusura katika hichi kipindi. Kwa hiyo unaona huo unga bwana anauonesha huo unga ambao wadudu wamekula, umetoka katika mbao. Unga huo ni hatari sana, hao wadudu wanakula vibaya sana. Tazama hayo matundu kama unavyoyaona, wadudu wamekula kula huko kote huko unapokuona ni sehemu ambako wadudu wamekula, lakini alhamdulillah.
Dawa imepigwa vizuri kabisa na nyumba hii haijaendelea kushambuliwa. Kama unavyowaona hawa watu wanaendelea kupiga dawa, wanapaka kwa kutumia vitambaa ili dawa ipate kuingia vizuri. Wanajidhiki nafsi zao na mioyo yao kuhakikisha kwamba dawa inaingia. Wote hawa ni wapakaji wa dawa, wamepiga dari zima bila kuwa na mashaka wala uoga. Kumbuka kwamba dawa hii ina harufu kali sana. Wewe ambaye hujaizoea unaweza ukajihisi kama unakwenda kaburini, unaweza ukajihisi kama kufa. Lazima uumwe sana na kichwa siku ya pili yake. Hivyo hawawezi kupaka leo tena wakapaka nyumba nyingine kesho na kesho kutwa. Lazima wapumzike siku mbili ndio waweze kwenda kupaka tena sehemu nyingine. Ni hatari sana ndugu zangu, ni hatari sana. Dawa hii imekuwa ni dawa mujarab sana